Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hemed Suleiman Abdullah anataraji kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa michuano ya Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMMATA inayotaraji kutimua vumbi kesho katika viwanja mbalimbali mkoani Morogoro. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati ya BAMMATA Brigadia Jenerali Said Hamis Said alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari hii leo. Amesema kuwa katika uzinduzi huo utakaoanza hiyo kesho, amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi ili kushuhudia vipaji vilivyopo katika majeshi.
Kwa mwaka huu tumebahatika mfunguaji wa michezo hiyo atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambaye ni Mheshimiwa Hemedi Abdullah. Kwa hiyo yeye kesho atatufungulia mashindano haya. Na vile vile katika ufungaji tumemuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kutufungia mashindano haya. Kwa hiyo kwa kadri nafasi zitakavyokuwa zinawaruhusu, tunategemea hao ndio wageni wetu watakaokuja katika ufunguzi na ufungaji. Ili mimi nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha wananchi katika viwanja vyote vile tulivyovitangaza isipokuwa kile kiwanja maalum kwa mchezo wa shabaha. Viwanja vingine vyote wananchi wanakaribishwa kwa wingi kabisa ili waje kuona hizo burudani mbalimbali za michezo mbalimbali na vipaji kutoka majeshini mwetu. Sambamba na ukaribisho huo, kwanza kama ninavyosema, michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini michezo vile vile ni ushirikiano. Kwa hiyo tunategemea kabisa kuja kwetu Morogoro wananchi watapata fursa kwanza, kwa sababu tumekuja wengi. Kwa hiyo wananchi, wafanyabiashara na nini watapata fursa ya kupandisha kidogo nani yao ya kiuchumi, kwa maana watafanya biashara kupitia kwa maafisa na askari ambao wamekuja, lakini vile vile watapata burudani. Lakini sio burudani tu ya michezo kama mnavyofikiria hiyo ya football, netball na boxing kama tulivyosema. Tumedhamiria kabisa hata katika ule ufunguzi tutakuwa na burudani mbalimbali. Hilo ni la msingi sana. Kwa uchache kwanza tutakuwa na vikundi vyetu vya vikosi vyetu au vya majeshi yetu vinavyotoa burudani mbalimbali, na mnajua jinsi vinavyofanya vizuri. Lakini tumeona vile vile haitoshi. Tumemwalika mwanamuziki Christian Bella atakuja kuona kufanya show yake.
Kadhalika akafafanua kuwa jumla ya kanda 7 za majeshi zitashiriki mashindano hayo katika michezo mbalimbali ikiwemo kanda ya Ngome, JKT, Polisi, Magereza, Uhamiaji, Zimamoto pamoja na kanda maalum ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Mashindano ya michezo ya majeshi Tanzania yalianzishwa kwa lengo la kuwakutanisha wanajeshi, ambapo yatashiriki majeshi mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine yameunda kanda. Lengo la mashindano haya ni kuwawezesha washiriki wa michezo ambao ni maafisa na askari katika majeshi hayo katika kuendeleza na kuboresha afya zao na kujenga umoja, ushirikiano na mshikamano katika utendaji wa majukumu ya kila siku, na pia kuwaweka karibu ili waweze kufahamiana zaidi. Mashindano haya yatahusisha timu za michezo mbalimbali ambayo kwa idadi itakuwa michezo 9, ambayo ni mpira wa miguu kwa wanaume, mpira wa pete kwa wanawake, mpira wa wavu kwa wanaume na wanawake, mpira wa mikono kwa wanaume na wanawake, mpira wa kikapu kwa wanaume na wanawake, riadha kwa wanaume na wanawake, mchezo wa ngumi kwa wanaume, shabaha pamoja na michezo ya vishale au darts. Baada ya kumalizika mashindano haya, ni matarajio yetu tutakuwa tumepata timu ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikaliwakilisha jeshi au majeshi yetu katika michezo mbalimbali ndani na nje ya nchi, lakini pia kutoa wanamichezo ambao wataliwakilisha taifa katika michezo mbalimbali ya kimataifa nje ya nchi.
Naye katibu wa BAMMATA Kanali Martin Msumari amewaambia wananchi kuwa ndani ya majeshi kuna michezo mbalimbali, hivyo wananchi wanapaswa kujitokeza ili kushuhudia michezo hiyo.
Michezo itachezeshwa kwa mtindo wa ligi. Kwa maana hiyo Kila mtu atakutana na kila mtu, kila mtu atakutana na kila mtu at some point ili kuweza kupata washindi. Lakini kwa mkazo tu ningependa kuwasihi waandishi wa habari, labda kupitia ninyi na jamii, tumezoea sana kuwaonyesha wananchi mchezo wa mpira wa miguu, lakini ndani ya majeshi tunayo hazina ya michezo mingine ambayo pengine labda kama tungeweka mkazo na kuwaonyesha wananchi tungepata labda aidha wapenzi au wachezaji wengine wangevutiwa kwamba na wenyewe waweze kushiriki. Tuna mchezo wa basketball, tuna wachezaji wazuri sana. Tuna mchezo wa volleyball, tuna wachezaji wazuri sana. Tuna mchezo wa kurusha vishale, wachezaji wapo wazuri sana ambao wanashiriki mpaka michezo ya Afrika Mashariki ya majeshi, hata kwenye mashirikisho mbalimbali. Kuna competition moja ambayo inaendeshwa kutokea Uganda ambayo inahusisha mapro wa mchezo wa kurusha vishale, na wenyewe tumewaletea hapa. Tunatarajia kutakuwa kuna vipaji vingi sana. Kuna mchezo wa handball ambao ni mchezo mmoja mzuri, lakini haujatangazwa ipasavyo. Kwa hiyo matarajio yetu kupitia ninyi tuwaonyeshe wananchi kwamba kuna michezo mingine sio tu football peke yake. Football ni mchezo pendwa, lakini si mchezo pekee ambao tumewaletea wananchi wa Morogoro na wananchi katika maeneo mbalimbali.